Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na baraka zake nyingi ambazo Mungu ametupa katika maisha ya kwetu ya kila siku. Tuliite na kulitukuza jina lake takatifu na kuendelea kumtukuza yeye ambaye ni kila kitu katika maisha yetu. Na kukaribisha mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo. Hii ni Command Your Day na Chomoza ya Clouds TV. Naendelea kukaribisha mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo na unayenifuatilia ukiwa kwenye daladala, ukiwa kwenye gari lako binafsi, ukiwa kwenye uko barabarani, ukiwa uko nyumbani, ukiwa uko hospitali, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi Mungu wa mbingu na nchi akapate kukuhudumia na akapate kuachilia kile ambacho yeye amekusudia kiweze kutokea katika maisha kwako. We ni mtu wa maana sana katika ufalme wa Mungu, we ni mtu wa maana sana katika wakati huu, katika zama hizi, na we ni mtu wa thamani mno mbele zake, na we unapendwa na Mungu, na Mungu amekuchagua katika siku ya leo tena ili uweze tena kupokea kile ambacho yeye amekusudia uweze kupokea. Ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo, nikukaribishe kwa moyo unyenyekevu kabisa ili Bwana akapate kukuhudumia jinsi ambavyo alivyokusudia kukuhudumia katika neno lake. Na mimi nikuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza, fungua moyo wako ili mbingu zikapate kukuhudumia sawa sawa na mapenzi ya kwake Mungu ambaye amekusudia katika neno lake katika siku hii ya leo. Ninaomba tuombe. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako, na asante kwa ajili ya baraka za msalaba, na asante kwa ajili ya wingu lako ili takatifu, e Bwana, ambalo unaloliachilia kwa ajili yetu sisi tulio watoto wako. Tunanyenyekea na kutukuza jina lako takatifu, kwa maana wewe umekuwa mwema na mwaminifu sana kiwango cha kuaminiwa. Ninakuomba jidhihirishe katika siku ya leo, e Bwana, ukitutendea yaliyo mema na yaliyo makubwa, yaliyo ya ajabu, tukapate kulitukuza sana jina lako takatifu kwa kadri wema wako jinsi ulivyo katika maisha kwetu ya kila siku. Ninaomba utuhudumie jinsi ulivyokusudia kutuhudumia katika siku hii ya leo, e Bwana. Zifungue mbingu zako na mvua yako ya baraka ikapate kunyesha katika siku hii ya leo katika maisha kwetu, sawasawa na agizo na neno lako takatifu, e Bwana. Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninaomba mbingu zako na ziwe wazi tena katika siku hii ya leo. Ninaomba e Bwana unitumie jinsi utakavyo kwa kadri ya rehema zako na huruma yako jinsi ilivyo, e Bwana, nikanene neno lako katika ujasiri na hekima yote, katika ufahamu na maarifa itakayowasaidia watu hawa wapate hekima ya jinsi ya kuenenda. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, ninakushukuru, amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza katika siku ya leo tena, tunaendelea kama jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa ametupa nafasi ya kuendelea. Tunazungumza kwa habari ya mwanzo. Tunazungumza hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa tatu anasema Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akatenga nuru na giza. Bado naendelea kuzungumza kwa habari ya kwamba tunaweza tukaamini sisi sote ya kwamba mwanzo ndiyo msingi na msingi ndiyo mwanzo. Na nilikwambia kwamba msingi unaweza ukawa kitu chochote, unaweza ukawa kitu chochote kile katika maisha kwetu ya kila siku. Na wale ambao walikuwa wananifuatilia kwenye vipindi ambavyo vilivyopita, niliweka ushahidi wa maandiko na kile ambacho Mungu alichokuwa anataka tuweze kuelewa, na sitamani sana tuingie huko kote ambapo tulipotoka, lakini nilichokuwa nachotamani uweze kuelewa ni kwamba Mungu ametupa kuelewa kupitia neno lake ili atusaidie tusikwame mahali fulani ambapo tulipokuwa tumekwama. Ukiniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ile Zaburi ya 89 ule mstari wa 14. Haki na hukumu ndiyo msingi Ndiyo msingi wa kiti chako. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako. Na leo hii natamani tusogee sana kwa sababu ya hoja ambayo nilikuwa nimeileta kwako ya kwamba neno nalo linaweza likawa msingi. Nikiwa ninaangalia kile kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili na ule mstari wa tatu, utakuwa unaelewa kitu ambacho kinachozungumzwa pale. Ile Yohana sura ya kwanza ule mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo kulikuwako naye neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Alafu mstari wa pili anasema, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo ni nani? Ni neno, ambaye ukiangalia mstari wa tatu anasema, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika, na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ndio uliokuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Ukiweza kuconnect na ile Mwanzo 1 mstari wa 3, utajua ya kwamba nuru alikuwa ni neno. Nuru alikuwa ni neno. Kwa maana yake ni kwamba kinachoamua iwe nuru sio neno, sio nuru kama jina, bali ni neno lililobeba nuru. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza hapa? Naomba unielewe vizuri. Mungu akasema iwe nuru. Nikirudi kwenye Yohana 1 mstari ule wa 3, ule mstari wa pili na wa tatu na wa nne, wa pili anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Cheki ule mstari wa 4, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Ulikuwa ni nuru ya watu. Hapa najifunza kitu gani? Niliacha ule mstari wa pili kwa makusudi kabisa wa kitabu kile cha Mwanzo, ule kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa pili, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa giza, ilikuwa utupu, na roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani hapa? Maana yake ni kwamba kwa neno la kwako unaweza ukabadilisha, kwa neno la kwako unaweza ukaumba, kwa neno la kwako unaweza ukaweka kitu ambacho hakikuwahi kuwepo. Kuna mtu ananielewa anachozungumza? Maana yake unaweza ukaweka kitu kibaya, maana yake unaweza ukaweka kitu kizuri. Kama Mungu alisema na iwe nuru. Kumbuka vipindi vilivyopita nilizungumza ya kwamba Mungu aliposema aliona alichokisema. Maana yake neno ni roho. Kwa sababu hiyo, kama ni roho huwa inadhihirika katika mwili, maana yake inadhihirika kwenye haya macho. Inawezekana likachelewa, lakini lazima litatimia. Kwa maana yake kama umekutana na giza kwenye siku ya leo, hakikisha ya kwamba unatamka nuru. Iwe nuru, itakuwa nuru. Kwa sababu kilichoko nguvu, kinachoipa nuru iweze kutokea ni nguvu iliyoko ndani ya hilo neno. Umeelewa ninachozungumza? We huwa unazungumza nini? We huwa unasema nini? Na maana hiyo, kuna watu wanaelewa ya kwamba kuna vitu vimeanza kwenye maisha yao si vile ambavyo wao walivyowahi kuviona, lakini asilimia kubwa ni vile ambavyo ni matokeo ya vile ambavyo tumekuwa tunazungumza vya kila siku. Tumekuwa tunazungumza sisi kulingana na jinsi ambavyo tunavyoweza kuzungumza, lakini tumekuwa tunaona matokeo yanayotokea ya hapa duniani ni yale yanayotokana na kile ambacho tunachozungumza. Mimi leo hii nimekukumbusha ya kwamba kama neno linaweza likaleta nuru, manake neno linaweza likaleta giza. Manake neno hilo wewe unalitumiaje? Leo hii nataka nikuombee kitu hichi kimoja, alafu nikuachie assignment ndogo ya wewe kuanza kuisemesha siku yako na kusema kile kitu unachotaka kiweze kutokea kwako. Leo hii wewe sema maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakitakasa kinywa changu kiwe ni kinywa chenye baraka, kiwe ni kinywa chenye kutamka maneno yenye manufaa kwenye maisha yangu. Ninakataa kinywa hiki kutamka maneno yasiyofaa. Leo hii ninafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu kila maneno yote niliyotamka kwa kujua pasipo kujua. Kuanzia hivi leo kinywa changu hiki kitamke maneno Yenye manufaa kwenye maisha yangu tangu sasa katika jina la Yesu, amen. Leo hii ninaomba useme maneno haya. Sema, kuanzia leo na iwe nuru kwenye maisha yangu na lisiwe giza kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa mimi ni wa kung'aa. Kuanzia sasa mimi ni wa kuendelea. Kuanzia sasa leo hii ni faida kwenye siku yangu ya leo. Leo hii nina neema kwenye siku yangu ya leo. Leo hii ni baraka kwenye siku yangu ya leo katika jina la Yesu Kristo. Leo hii ni afya kwenye siku yangu ya leo. Leo hii ni ya mema kwenye siku yangu ya leo. Nimeitamkia siku yangu iwe kama jinsi nilivyosema katika jina la Yesu, amen. Kama umesema kwa imani, ndivyo ambavyo inavyokuwa. Na mimi nikuombe mtoto wa Mungu naye nisikiliza, bado kipindi hiki kinaendelea, na nikuombe ng'ang'ana, ng'ang'ana, ibadilishe maisha yako kwa namna unavyozungumza na usiyakwamishe maisha yako kwa namna unavyozungumza. Amua kuyapa maisha yako kuendelea kwa namna unavyozungumza. Mungu akubariki sana na kupe hekima ya namna ya kutumia kinywa chako ili kilete impact iliyo njema kwenye njia zako za kila siku. Mungu akutunze. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi na hii ni Command Your Day na Chomoza ya Clouds TV. Mimi nakutakia kila laheri, tukutane tena wakati mwingine. Shalom.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.